Dakika 33 zimeondoka baada ya kugonga moja kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kipindi hewani Amka na Imba Nasi. Ukiamka jamani, hapa ndio location nzuri ya kujipatia habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo. Takusogezea habari tano kwa asubuhi ya leo. Utapata historia ya mtakatifu, utapata masomo ya siku pamoja na tafakari ya somo la siku. Kwa hiyo ni wewe tu ukiamka tu asubuhi, wewe unachotakiwa kufanya. Ukiamka asubuhi unatakiwa ukumbuke hii hapa.
Uamkapo asubuhi,
Sikiliza Imba Nasi.
Asubuhi kila siku za wiki.
Amka na Imba Nasi.
Uamkapo asubuhi,
Sikiliza Imba Nasi.
Asubuhi kila siku za wiki.
Amka na Imba Nasi.
Sikiliza Imba Nasi Radio, amka na Imba Nasi.
Sikiliza Imba Nasi Radio, amka na Imba Nasi.
Ukiamka asubuhi unatakiwa usikilize Imba Nasi Radio. Dakika 35 zimekatika baada ya kugonga moja kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Wasaa huu hapa na kusogezea habari tano kwa asubuhi ya leo. Habari ya kwanza ninayoanza nayo kwa siku ya leo ni kutoka kule jijini Dar es Salaam ambapo mahakama yaamuru mwanafunzi aliyefukuzwa TUDARCO kurudishwa chuoni. Mahakama Kuu imeamuru Mwajuma Malulu, mwanafunzi wa shahada ya kwanza ya sheria Chuo Kikuu Tumaini Dar es Salaam TUDARCO, kurejeshwa chuoni na kuruhusiwa kufanya mitihani ya muhula wa pili baada ya kufanyiwa mtihani na mwenzie. Julai 21 mwaka 2022, Malulu, mwanafunzi aliyekuwa mwaka wa mwisho, aliandikiwa barua na chuo akitakiwa kujieleza, ambapo alikanusha kumruhusu Bahati Mfaume kumfanyia mtihani wowote. Mfaume alidai kuwa alimfanyia Malulu mtihani huo kwa kumwonea huruma kwa kuwa alikuwa nje ya chuo akimhudumia mtoto wake mchanga. Seneti ya chuo ilihitimisha kuwa Malulu alikuwa hatiani, hivyo kumfukuza chuo, ambapo baadaye Malulu alituma maombi ili mahakama itoe amri kwa TUDARCO kufuta uamuzi wake na kumrejesha chuoni. Haya, hiyo ni habari ya kwanza niliyokuandalia kwa asubuhi ya leo. Habari ya pili ni kuhusiana na tukio la siku ya jana. Jana ilikuwa ni siku ya mtoto wa Afrika. Haya, kuna wanafunzi hapa wamebeba mabango kwenye picha, wanasema wape wasichana nafasi, badili sheria ya ndoa. Mwingine hapa kabeba bango linasema nitafikiaje ndoto yangu kama nikiolewa binti miaka 14. Watoto takriban 200 wa kiume na wa kike wameadhimisha siku ya mtoto wa Afrika Juni 16 mwaka 2023 kwa kuungana na wadau wa kutetea haki za watoto katika matembezi ya amani yaliyoanza hospitali ya Aga Khan na kuishia viwanja vya Farasi, Dar es Salaam. Lengo likiwa ni kupaza sauti kupinga ukatili kwa watoto na kupinga mwendelezo wa ucheleweshaji wa mabadiliko ya vifungu vya 13 na 17 vya sheria ya ndoa vinavyomruhusu mtoto wa kike kuolewa kabla ya kutimiza umri wa miaka 18.
Wadau hao wanasema mabadiliko ya vifungu hivi viwili vya sheria ya ndoa yamecheleweshwa kwa sababu ni miaka 4 imepita sasa tangu mwaka 2019 ambapo mahakama ya rufaa ilitamka bayana kupitia kesi ya Rebecca Gyumi kwamba vifungu hivi ndani ya sheria vinavunja katiba kwa kukiuka haki ya usawa na ulinzi kwa watoto. Katika maadhimisho ya mwaka huu watoto hao wameungana na mashirika 8 yakiwemo Msichana Initiative, Flavia na Matata Foundation, Tai Tanzania, Missing Child, Mtandao wa Kutokomeza Ndoa za Utotoni na Jamii Forums. Siku ya Mtoto wa Afrika huadhimishwa kila mwaka ifikapo Juni 16 kwa lengo la kuwakumbuka watoto waliouawa na serikali ya kibaguzi Soweto mwaka 1976 wakiwa katika maandamano ya kudai haki zao. Haya, kuna comment huku huyu anasema kwa nini isiwe miaka 25 au 30 kabisa, tuache mpate na masters kabisa. Hiyo ni habari ya pili niliyokusogezea hapo. Habari nyingine ninayokusogezea ni kutoka kule Iringa. Simba wamevamia vijiji jamani, wameua ng'ombe huko Iringa. Hali ya taharuki na hofu imezuka kwa wanakijiji wa kijiji cha Magunga na Ihami, kata ya Maboga, wilaya na mkoa wa Iringa baada ya simba zaidi ya mmoja kuvamia maeneo tofauti ya vijiji hivyo na kuharibu mazao huku wakiua mifugo ikiwemo ng'ombe na kutishia maisha ya watu. Simba hao wameanza kuvamia kijiji cha Magunga katika zizi la Bibi Mgovano na kisha wakavamia kijiji cha Ihami kwa Fanuel Malekela na kuua ng'ombe wanne, na tayari wanakijiji na askari wa wanyamapori wameungana kuwasaka. Mfugaji Felix Malekela ambaye amesema baada ya kusikia vurugu ndani ya zizi alifuatilia na kukuta kundi kubwa la simba, ndipo alipoanza kupiga kelele akisaidiana na majirani, hali iliyowafanya simba hao kukimbia, ingawa tayari ng'ombe wake wote walikuwa wameshaliwa. Kinyesi cha ng'ombe pekee ndicho kilichobakia hadi sasa. Simba hao wamekula kila kitu. Diwani wa kata hiyo pamoja wananchi wameomba kupewa msaada zaidi ili simba hao wasiweze kuendelea na uharibifu katika vijiji vyao ikiwemo kuua watu. Haya, hiyo ni habari kutoka kule Iringa niliyokusogezea. Kipindi hewani Amka na Imba Nasi, bado naendelea kukusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Haya, nikigeukia pale nchini Kenya, serikali kuanzisha kodi mpya ya sukari ili kudhibiti kisukari. Jamani, uamuzi huo umetangazwa na waziri wa fedha. Uamuzi huo umetangazwa na waziri wa fedha wa Kenya Njuguna Ndung'u wakati akisoma bajeti ya serikali ya shilingi trilioni 62.81 iliyowasilishwa bungeni Juni 15 mwaka 2023. Kwa mujibu wa waziri huyo, matumizi makubwa ya sukari yamekuwa yakichangia kwa kiasi kikubwa magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kisukari na moyo. Hivyo, ili kupunguza madhara, serikali imependekeza kodi ya shilingi 85.25 kwa kilo ya sukari inayoagizwa toka nje.
Haya, huko ni kutoka kule nchini Kenya jamani. Serikali ya Kenya imeanzisha kodi mpya ya sukari ili kudhibiti kisukari. Habari nyingine ninayokamilisha habari tano kwa asubuhi ya leo ni habari ya michezo ambapo Simba Sports Club wasaini bilioni 4 na Sunderland. Klabu ya Simba imetangaza kuingia mkataba wa utengenezaji na usambazaji wa jezi na kampuni ya Sunderland The Only One. Mkataba huo wa miaka 2 una thamani ya shilingi bilioni 4 ambapo ni sawa na shilingi bilioni 2 kila mwaka. Hivyo ikiwa ni ongezeko la asilimia 100 kutoka bilioni 2 kwa miaka 2 zilizokuwa zinatolewa na mdhamini wao aliyepita Vunja Bei. Brandi ya Simba imeendelea kupanda kwa thamani kwani mkataba wake na uuzaji na usambazaji wa jezi umekuwa ukiongezeka kwa kiwango kikubwa kila mwaka. Miaka 5 iliyopita Simba Sports Club ilikuwa inapata shilingi milioni 100 kwa mwaka huu kutoka UHL Sport, mwaka 2019 ikiwa inapata shilingi milioni 300 kutoka UHL Sport. Mwaka 2020 hadi 2022 Simba Sports Club ikawa inapata shilingi bilioni 1 kwa mwaka kutoka kwa Vunja Bei, na sasa ni shilingi bilioni 2 na sasa ni shilingi bilioni 2 kwa mwaka kutoka Sunderland The Only One. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club Salim Abdallah Muhene Try Again akiongea kwenye usiku wa kubwa zaidi jijini Dar es Salaam amesema anampongeza Sunderland kwa kupata nafasi hii. Alijaribu mara ya kwanza hakufanikiwa, lakini muda huu amepata. Namshukuru pia Vunja Bei kwa udhamini uliopita. Hizo ni habari tano nilizokuandalia kwa asubuhi ya leo, msikilizaji wa Imba na
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.